Wagwan, wagwan, what's up people, what it is, what it does. Karibu katika Rasha Rasha. Columbia Picture wameweza kuileta classic thriller ya Anaconda katika sura ya tofauti ambayo ni 100% comedy. Studio hiyo pia ipo katika hatua za mwanzo kudevelop story. Kwenye original movie ya mwaka 1997 ilisheheni mastaa wakubwa kama vile Jennifer Lopez, Ice Cube, Owen Wilson na Jon Voight ambaye ni baba yake mwigizaji Angelina Jolie. Hii Anaconda mpya haitokuwa remake bali ni filamu nyingine kabisa, isipokuwa nyoka atakayetumiwa ni yule yule aliyetumika mwaka 1997 kimuonekano. The Spawn reboot is officially in works. Wataalamu washakaa na kuanza kuisuka, huku Jamie Foxx na Jeremy Renner bado wanatarajiwa kuhusika na mzigo huo, na waandishi wa Joker pamoja na Captain America ndio wanaandika script ya project nzima ya The Spawn reboot. Keanu Reeves na John Wick yake naye kupitia Lionsgate Studio anatarajiwa kurudi na John Wick Chapter 5 and 6, na production itaanza mapema mwakani, yani mwaka 2025. The Washington Family wako kazini kutuletea historia ya mtu ambaye ni iconic au maarufu kama August Wilson. Ni adaptation ya Piano Lesson ndiyo imeunganisha familia ya bwana Denzel Washington atakayekuwa director, huku mtoto wake bwana Malcolm Washington akiwa producer na mtoto wake mwingine John David Washington akiwa kama mwigizaji sambamba na Samuel L. Jackson anayefahamika kama rafiki mkubwa wa Denzel Washington, na waigizaji wengine wengi wazuri watakuwepo kwenye project ya The Piano Lesson. Trailer yake ilipotoka tu ilipata views milioni 1.5 ndani ya siku moja, au unaweza ukasema masaa 24 tu yalitosha. Deadpool and Wolverine imepush 1 billion mark kwenye global box office, na kwa rekodi hiyo imekuwa movie ya kwanza ya comic book kufika rekodi hiyo tangu ilipotoka filamu ya Spider-Man No Way Home. Director James Cameron amechange gear angani kwa kubadilisha msimamo wake wa kuhusu Avatar, na sasa amesema atasimama kama director wa Avatar 5 and 6 kuliko kumtafuta director mwingine kama alivyokuwa ameamua hapo awali, na amedhamiria kwamba safari hii anakaa mwenyewe mtu mzima na kutuletea Avatar ya 5 pamoja na ya 6 panapo majaliwa kama roho zikiwa hai. Official posters za Kraven the Hunter zimetoka, na hii ni filamu ambayo inatarajiwa kuja kuchuana au kuipa changamoto Spider-Man. Kwenye hii movie Kraven ni mwindaji mkubwa ambaye lengo lake ni kuthibitisha kama yeye ndio the world greatest hunter of all times na Spider-Man ni dogo tu kwake. Alien Romulus imezidi kuvunja rekodi kwenye box office kwa kupata takriban dola milioni 41.5 ndani ya muda mfupi tu tangu ilipotoka, ikaiacha mbali Deadpool pamoja na It Ends With Us ambazo box office zake inafikia kwenye dola milioni 29 na milioni 24. Michael Rainey Jr. ameshare picha zake akiwa na Chloe Bailey wakiwa kwenye set ya upcoming movie yao ya Goons mjini New Orleans. Star Wars The Acolyte imekuwa cancelled na Disney ambao wameamua kutoendelea na season 2 ya mchongo huo, huku wengi wakiwa surprised na habari hii, lakini baadhi ya watu wamesema walitarajia hilo kutokana na mwenendo wa series hiyo ulivyokuwa ukisuasua. Fede Alvarez yuko tayari kudirect Alien vs Predator, lakini pale tu atakapopata msaada, na akasema maybe ata co-direct na rafiki yake Dan Alvarez. Amemzungumzia director wa movie ya Prey iliyotoka mwaka 2022 bwana Dan Trachtenberg, na kusema kuwa anatamani kudirect nusu na mshikaji wake Dan atadirect nusu nyingine ya movie hiyo. Denzel Washington atadominate mwezi Novemba kwa kupiga dual release ya filamu zake mbili, ambayo ya kwanza ni The Gladiator 2 na The Piano Lesson. Kazi zote mbili zinatarajiwa kutoka Novemba 22. Amazon wamedrop trailer ya animated series yao ambayo ni based on video games. Series hiyo yenye episode 15 ita premiere December 10 na ita feature games kama Pac-Man, Crossfire, God of War, Exodus na titles nyingine nyingi kibao tu zinazopatikana katika PlayStation. Supercell is now official that inakuja season 2 kupitia watayarishaji wa series hiyo waliohusika mwanzoni. Season 1 ilitoka June 27 na kuchukua number 1 spot on Netflix Global TV series list. Ikawa top 10 kwa miezi 6 mfululizo na ikawa kwenye top 10 series kwa nchi zaidi ya 91 duniani. Director wa series hiyo Rapman amesema, "I can't wait for people to watch Supercell season 2," huku akisema season 1 kwake ilikuwa ni kama Batman Begins na season 2 itakuwa ni kama Dark Knight. Well, that's marked the end of Rasha Rasha. See you next time.